Yeah, what's up everybody? I hope mko poa sana, lakini pia tunaendelea kuenjoy na channel yetu pendwa hii hapa ya Uzuri-Tv. Bana, aliyekuwepo mbele yako iwapo anaitwa Seko Brand, brand kubwa sio kitoto, msanii fulani hivi ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la Bongo Flava. Nimemfuata hapa Seko Brand ili aweze kuniambia maoni yake mawili matatu kuhusiana na changamoto ambazo tumepitia siku kadhaa. Tunakumbuka last time tulimpoteza Dida kutokea Mashamsham pale ya Wasafi Media, lakini pia tukaja tukampoteza Mzee Pembe siku za hivi karibuni, lakini kubwa zaidi tumempoteza mama yetu anaitwa Grace Mapunda ambaye alikuwa anashiriki tamthilia ya Uba. Nyuma amefanya kazi nyingi na marehemu Kanumba, lakini kazi nyingi sana amefanya kukitumikia kiwanda cha Bongo Movie. Huyu hapa Seko,
Oya, inakuwaje mzee wangu?
kama kaa,
Unyama ni mwingi, muda ni mchache.
niambie mwanangu,
Bwana Mungu mkubwa sana. Yeah.
wanakuita
Wananiita Seko Brand, brand kubwa sio kitoto. La kwanza kama la pili, jiulize la tatu itakuwaje? Watoto wanalia sana. Milio mingi.
unyonyaji mwingi
Afu ndama wachache.
bwana. Game inasemaje mwanangu?
Bwana, game iko poa sana mzee wangu. Yeah, game iko poa, game imechangamka, game ni unyama sana mzee.
Unaona vijana wa moto sana wakina Chino wanafanya vizuri sana.
Muda wao, si unajua wakati wao, wacha tambe.
Unapoona msanii kama Chino anafanya vizuri, ananunua magari ya kifahari, lakini pia amehamia kwenye mjengo mpya sasa hivi, hii inakupa picha gani?
Kikubwa kupambana, unajua hata Chino mwenyewe kuanzia pale. Ya, Chino ni dancer ambaye amestruggle sana. Ni dancer ambaye yani amefanya video nyingi sana za wasanii hapa Tanzania. Unajua? Kwa hiyo ni kikubwa ni kupambana, kuhustle, kufika tu level zile na unafika. Kikubwa kuamini.
Okay.
Yeah.
Unapokuwa na battle ye na Marioo ambaye ni msanii amemsaidia kwa namna moja au nyingine, unahisi inapandisha muziki au kuna kushushana katika namna moja au nyingine?
Ile inawezekana inatengenezwa na mashabiki, si unajua? Kwa sababu mimi sina uhakika sana kama Chino na Marioo wana beef au wana ugomvi wowote. Kwa sometimes mashabiki wanaweza wakaanzisha vitu kama vile ile kuleta chachu ya mziki au kuleta chachu ya game izidi kuchangamka. Lakini sina uhakika asilimia kama zote tu kwamba Chino na Marioo wana beef. Yeah.
Sio kwamba wakigombana ndo inakuwa wanajiboost na wanakuwa wakubwa zaidi,
Hamna, unajua kuna beef nyingine zinatengenezwa na mashabiki. Yani mashabiki wanakaa wanaamua kutengeneza beef, lakini watu wanakuwa wako poa tu. Na sidhani kwamba labda wao wakisema wawe na beef au wawe na ugomvi kati ya Chino na Marioo basi ndio itafanya mziki wao uwe mkubwa. No, mziki kuwa mkubwa ni juhudi tu za msanii mwenyewe na mziki kuwa yani kufanya kazi kwa bidii, ngoma zako ziwe katika mazingira fulani yenye ubora, umeona? Kwa hiyo kila kitu kinakuwa poa.
ni wewe mwenyewe.
Yani ni wewe mwenyewe, lakini sio kwamba eti ukianzisha beef au ukisema labda tuweke beef ndio kwamba mziki wetu utakuwa hamna. Yeah.
Game inahitaji nini kwa sasa?
Bwana, game inahitaji attention kubwa sana. Mziki unahitaji attention kutokana, lazima ujiandae kuingia katika game. Lazima ujiandae, lazima uwe na watu sahihi katika game ili ufanikishe mziki wako mkubwa zaidi.
Attention unamaanisha kwamba unahitaji kiki ili uweze kufika au umelenga kwenye engo gani hasa?
Mimi nimelenga kwenye kazi tu nzuri. Unajua attention ni kitu ambacho lazima ujiwekee mazingira yako ya kazi zako, na unaachia vipi, unazitengeneza kwenye ubora wa hali ipi, production vipi, studio na maandalizi ya kazi zako, kwamba bwana, ngoma ikitoka studio inaenda wapi, ngoma nikifanya hii, nikimaliza kufanya video inaenda wapi, inafika wapi. Hizo ndo attention ambazo mimi nazizungumzia.
Upo karibu sana na Zuena, nataka nifahamu ni mtu wako wa karibu zaidi, yani kwamba labda mna mahusiano au labda mnafanya kazi tu, kila mtu anakuwa na mahusiano yake.
Zuena ni mwanangu tu. Zuena ni mwanangu kinoma noma, yani tuseme ni familia tuseme. Kwa hiyo sina mahusiano naye yoyote zaidi ya kuwa mshikaji wangu, rafiki yangu, best yangu, ndugu yangu.
Zuena wa Diamond
Ya Zuena Platnumz.
fanya sana kazi.
Kinoma noma usiku na mchana.
Seko Brand.
Yeah, la kwanza kama la pili.
Bana, tumepita kwenye mapito mazito sana. Tumempoteza Dida kutokea Wasafi Media pale, tukaja tumempoteza Mzee Pembe ambaye amehudumu kwenye tasnia ya filamu upande wa comedy kwa miaka mingi sana, toka miaka 80 huko. Lakini pia juzi juzi hapa kushinda jana, tumempoteza mama yetu anaitwa Grace Mapunda na tumempumzisha kwenye nyumba yake ya milele pale Kinondoni.
Yeah.
Unalizungumziaje hilo?
Bwana, mipango ya Mungu, unajua mipango ya Mungu anasema haina makosa. Kweli tuliwatamani, tuliwahitaji kwenye game yetu so kidogo, yani sana sana, na kila mtu alikuwa na umuhimu kwenye upande wake wa sanaa, kazi ambazo alikuwa anazifanya, kazi kubwa. Wote hao ambao wametangulia mbele zake na watu ambao walijitoa sana kuifikisha sanaa yetu mbele iwe kubwa zaidi. Kwa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kupingana na Mungu, na sisi wao wametangulia na sisi tofauti ya njia ni moja ndugu yangu. Yeah.
Mapengo yao sasa, unaona kuna mtu anaweza akaenda kayaziba au labda nini kifanyike, walau basi tuweze kupata mbadala wa Pembe.
Na unajua kuliziba pengo la mtu ni kitu kigumu sana. Yani mwenyewe anabaki kuwa mwenyewe tu hata akitokea nani. Lakini kwamba kama Pembe atabaki kuwa Pembe tu. Yani kuziba pengo la mtu ni kitu kikubwa sana na kigumu, yani tuseme, kutokana yeye kama yeye aliplay part yake kwenye ubora wa hali ya juu sana, na ndio maana mpaka leo hii Tanzania, East Africa kwa ujumla wanamjua Pembe nani, wanamjua mzee Pembe nani. Kwa kusema kuliziba au atokee mtu kuliziba pengo la msanii kama Pembe ni kitu kigumu sana.
Okay.
Yeah.
Wasanii mmekuwa ni watu fulani wa kushow off sana, tunaona madubai wapi mnaenda kujiachia, mambo yanakuwa yanakwenda vizuri sana, maanake mko vizuri, mna fedha. Sasa imekuwa tofauti kidogo kwa wasanii kutoonekana kwenye misiba. Mahudhurio ya wasanii kwenye misiba kidogo hayako mazuri, hasa wasanii wa Bongo Flava. Maana yake kwamba anapokuwa amefariki msanii wa Bongo Movie au wa vichekesho, hawaonekani kabisa wasanii wa kuimba au wasanii wa Bongo Flava hawaonekani. Lakini anapokuwa amepata matatizo labda msanii wa Bongo Flava, wasanii wa Bongo Movie unawakuta huku, yeah, kwa kuwasupport au kuwafariji wasanii wa Bongo Flava. Unafikiri hii inatokana na nini mpaka wasanii wa Bongo Flava hawashiriki 100% kwenye misiba au changamoto za wasanii wa Bongo Movie?
Yani hiyo kushiriki kwenye msiba ni ile hali ya ratiba. Unajua ile unaweza ukamlaumu mtu kwa nini hajafika kwenye msiba ikiwa labda ratiba zake zimembana. Kwa mfano mtu labda kafariki leo hii afu mtu hayupo, labda alikuwa ashapanga ratiba zake nyingine. Kweli unaweza uka cancel ratiba zako ili kuja kuhudhuria kwenye swala la msiba kwa sababu ni swala zito. Lakini sasa kuna ratiba mtu mwingine zinakuwa zinamtight kupita maelezo. Kwa hiyo tuwezi tukamlaumu sana au kama msanii fulani hajafika kwenye msiba kwa nini, au kwa nini watu wamwekesha huku. Ni kitu ambacho ratiba sometimes zinaingiliana blaza. Yeah, zinakaba sana. Kwa mtu anaweza akatamani kufika kwenye msiba wa mtu, lakini akiangalia ratiba zake zimemtight kupita maelezo. Kwa hiyo inaweza ikafika stage akatuma tu hata salamu za rambirambi. Kwa hiyo sio kitu kibaya sana. Yeah.
Msanii Harmonize amekuwa ni mtu wa kujitoa sana. Ameonekana kwenye msiba wa Grace Mapunda juzi, alifika pale nyumbani kwao usiku na ameonekana ameshiriki yani msiba. Lakini kaka yake Diamond Platnumz hajaonekana, na pia si huyu tu, misiba mingi Diamond kidogo si mtu ambaye anatokea kwa wakati au pia kutuma hata mwakilishi kwamba huyu ni mwakilishi kutokea Wasafi Media au kutokea kwa Diamond Platnumz. Yeah, hajaonekana mtu wa staili hiyo. Unahisi ni kwa sababu gani Diamond pia si mtu wa kujitokeza sana kwenye misiba, na ikiwa yeye ni icon wa Tanzania, ni mtu ambaye anatazamwa na mashabiki zake kutokea Tanzania?
Yeah, sio kitu kizuri kwa sababu yeye kwanza ni msanii mkubwa, ni msanii wa mfano. Unajua ile Diamond ameshakuwa kama msanii wa mfano. Kwa hiyo kama anakosa, inawezekana labda kwa bahati mbaya au kwenye ratiba ambazo zimekuwa zimembana anakosea. Kwa sababu yeye ndo angekuwa source ya watu wengine kuiga kwamba da, mshikaji bwana msanii mkubwa lakini anajitoa kwenye misiba, anaacha shughuli zake zote anaenda kwenye misiba. Ni kitu ambacho hata mimi nakishangaaga sana kupitia kwa Diamond kwamba da, mshikaji vipi? Ona 90% ya misiba ya wasanii wenzake hahudhurii, kiasi kwamba nikategemea hata msiba wa Dida atakuwepo, pia naye hakuwepo. Kwa hiyo ni question ambayo kila mtu anajiuliza hicho kitu kwamba Diamond inakuwaje kwenye misiba ya wasanii wenzake Anakuwa hahudhurii kwa wakati. Kwa sababu kuna misiba mingi yani ya mastaa wengi, sikuwahi kumuona mshikaji, labda nilimuonaga msiba wa Kanumba, tuna kipindi hicho before sana.
Kabla hajatoboa.
Kabla hajawa Mondi tunamuona sisi hapa. Kwa hiyo sijajua mwenyewe katika au inawezekana labda ratiba zake au mambo yake au inakuwaje. Ni kitu ambacho so mimi sote tunajiuliza kwa nini Mnyamwezi hahudhurii katika misiba ya wasanii wenzake.
Sasa vitu kama hivyo vinajenga game au vinabomoa kabisa mziki?
Vinavunja, unajua ile hali ya mashabiki nao akisha kuona kwamba kwa nini sasa wasanii wenzako wakiwa wamepata matatizo mshikaji hahudhurii, afiki sehemu kama hiyo. Unajua hata kama usipofika kwenye msiba basi unatoa hata rambirambi, unatoa hata pole. Sawa, ni kitu ambacho kizuri, lakini ukikaa kimya kabisa hujazungumza chochote, jamii inaweza ikakuchukulia tofauti, sio mashabiki tu. Yani kwamba hata wasanii wenzake wanakuwa wanamchukulia mshikaji tofauti. Inakuwaje mshikaji ahudhurii kwenye misiba, afu misiba mikubwa kama ile kina Mzee Pembe, watu wakubwa. So kwamba labda wamesema hiyo, lakini wamefanya tasnia yetu ya sanaa iwe kubwa yani, kwa sababu marole model wengi wametokea kwa kina Mzee Pembe, hao watu wanaona wanachekesha sasa hivi, sio kina Mr. Mwanya, sio kina nani kina nani, lakini wale ndo waanzilishi wa vile vitu. Kwa hiyo kukosa kwenye msiba mzee kama Mzee Pembe ni kitu ambacho cha ajabu. Kwa sababu ina maana hata Mondi kabla hajafika pale sisi tulianza kumwangalia Mzee Pembe. Tukamjua Mzee Pembe kabla ya Mondi. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye angeacha hata shughuli zake, angeacha mambo yake kwamba angehudhuria katika ule msiba. Sio kitu kibaya.
Kwa anachokifanya Harmonize, unafikiri kwamba anaenda sasa kushika game ya muziki wa Bongo Flava? Maana yake ni mtu ambaye anajitokeza sana kwenye matukio ya kijamii kama hayo. Kwa hiyo mashabiki wanakuwa wako karibu zaidi na Harmonize.
Kuhudhuria kwenye misiba sio kwamba eti game ndo utaifikisha pale. Unanielewa kaka? Ila tu anachokifanya Harmonize sio kitu, yani kitu kikubwa, kitu kizuri kwa msanii mkubwa kama yeye kuonesha mfano kwamba anatoka anaenda kuhudhuria kwenye misiba. Kitu kizuri sana, anahamasisha watu kwamba bwana, leo kwangu, kesho kwako. Yale yote ni matatizo ambayo kila mtu anaweza akamfikia kwa wakati wowote. Kwa hiyo sio kwamba eti anavyo labda anahudhuria sana kwenye misiba basi ndo atakuwa msanii labda mkubwa au nini, mnaga kitu.
Lakini ngoma si unaona za Harmonize anafanya vizuri nini muziki, maana yake kwamba tumpe muda Harmonize anakuja kuishika game ya Bongo Flava Tanzania,
Afanye kazi. Unajua unaposema tumpe mtu muda aje kuishika bongo ya game ya Tanzania, kikubwa kazi, fanya kazi. Sio kwamba eti ukahudhuria kwenye msiba ndo utakuja labda uwateke mashabiki kwa sababu unahudhuria kwenye misiba, au mashehe wenyewe wanahudhuria kwenye misiba kila siku. Na hakuna la kikubwa kufanya kazi, fanya kazi, watu tuone kazi, tutakupa namba moja kama unahitaji. Lakini namba moja haiji tu kwamba eti kwa sababu unahudhuria kwenye misiba, mwingine eti ahudhurii kwenye msiba basi huyu kwa sababu anahudhuria kwenye misiba tumpe namba moja, sio kweli bro.
au sio?
Yeah.
Yeah, bana ni Seko Brand huyo tulikuwa tunazungumza naye mawili matatu kuhusiana na changamoto ambazo zimetukumba wiki kadhaa zilizopita, lakini juzi tu hapa tumepoteza wasanii wakubwa sana. Tumempoteza Mzee Pembe, tumempoteza Dida wa Mashamsham, lakini pia tumempoteza Grace Mapunda, tumempumzisha pia kwa nyumba yake ya milele Kinondoni hapo. Yes, usisahau kucomment hapo chini, andika comment zako za kutosha kwamba je, alichozungumza Seko Brand, brand kubwa sio kitoto, yuko sahihi au namna gani vipi? Yes, pia usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la Uzuri-Tv. Tufuatilie Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv. Yo, what's up?